Kwamba tunazo changamoto katika swala zima la umeme kwenye wilaya yetu ya Gairo, na naomba nitumie fursa hii niweze kuwapatia ufafanuzi. Changamoto ya umeme katika ya wilaya yetu ya Gairo ipo katika namna mbili. Namna ya kwanza inatokana na changamoto ya umeme kusafiri umbali mrefu kutoka mkoa wa Dodoma unapita katika wilaya mbalimbali. Sasa tabia ya umeme kitaalamu, unaposafiri umbali mrefu unakuwa umepungua nguvu. Kwa hiyo umeme unafika katika wilaya yetu ya Gairo ukiwa na nguvu ndogo. Matokeo yake tumekuwa tukiona shida ya kucheza cheza kwa umeme, lakini wakati mwingine tumekuwa tukiona changamoto ya kukatika mara kwa mara. Ni kwa sababu sisi tumekuwa ni watu wa mwisho. Changamoto ikitokea Kongwa, sisi hapa tunaathirika. Changamoto ikitokea sijui kituo cha Zuzu, kama ambavyo wenzetu wa TANESCO wamekuwa wakituambia mara kwa mara, sisi hapa wananchi wa Gairo tunaathirika. Kwa hiyo kutokana na huu umbali tumekuwa tukipata changamoto ya mara kwa mara, lakini wako baadhi ya watu wanataka kuwekeza viwanda hapa, lakini kutokana na changamoto hii ya kupungua kwa nguvu ya umeme, baadhi ya watu wamekuwa wakisubiri. Lakini rais wetu alitoa maelekezo kwamba ni lazima tuimarishe hali ya upatikanaji wa umeme katika wilaya yetu ya Gairo kwa kujenga kituo cha kupozea umeme. Na hapa ninapozungumza tayari kituo hicho cha kupozea umeme kimeanza kujengwa na kinajengwa katika wilaya ya Kongwa. Mara baada ya kukamilisha kituo hicho cha kupozea umeme, tatizo hili ambalo mnaliona la kuwa na low voltage kama wanavyozungumza wenyewe wa TANESCO au kuwa na umeme mdogo litakuwa limekwisha, lakini tatizo la kukatika katika litakuwa limekwisha. Lakini changamoto nyingine imekuwa ikitokea kutokana na mgao. Mgao huo umekuwa ukitokana na upungufu wa uzalishaji wa umeme, sio tu katika wilaya yetu au sio tu katika mkoa wetu, bali ilikuwa ni kwa Tanzania nzima. Wataalamu wa TANESCO wanatuambia kwamba uzalishaji wa umeme nchini, mahitaji ya umeme kwa nchi yetu ya Tanzania ni megawati 1600. Tunajua unapozungumza maji, maji yanapimwa kwa lita. Ukichukua urefu unapimwa kwa mita, sentimita na vitu vingine. Lakini umeme kipimo kimojawapo ni megawati. Kwa hiyo kwa nchi nzima mahitaji yetu, wataalamu wa umeme wanatuambia tunahitaji megawati 1600. Lakini uzalishaji wetu ulikuwa ni megawati 1200. Kwa hiyo tulikuwa na upungufu wa umeme wa megawati 400. Na ndiyo maana tumekuwa tukiona wakati mwingine sisi wananchi wa Gairo tumekuwa hatupati umeme siku mzima. Umeme unawakwa katika mkoa mwingine. Mkoa wa Morogoro unakuwa haupati umeme, lakini mkoa wa Pwani na mkoa mwingine unapata umeme. Ni kutokana na hiyo changamoto ya upungufu wa uzalishaji wa umeme. Lakini hatua ambazo rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu amekuwa akizichukua ni kuendelea kufanya kazi ya kukamilisha mradi mkubwa wa kufua umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo mpaka kukamilika kwake litakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 2115. Na hapa ninapozungumza, ndugu wananchi wenzangu wa wilaya ya Gairo, tayari mtambo wa kwanza katika bwawa la Mwalimu Nyerere umewashwa na mtambo ule tayari umeongeza kiwango cha megawati 235 kwenye gridi yetu ya taifa. Kwa hiyo ukichukua upungufu wa megawati 400 ukatoa megawati 235, maana yake unabakiwa na megawati 165. Lakini habari nyingine njema ni kwamba mwezi huu wa tatu mtambo mwingine wa pili unawashwa na ambao utazalisha megawati 235. Kwa hiyo tutakuwa na jumla ya megawati 470 ambazo zitaingizwa kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo ukichukua 470 ukatoa megawati 400, manake tutakuwa na ziada ya umeme ya megawati 70. Na tukikamilisha mtambo mzima, bwawa letu lote tukakamilisha kuwasha mitambo yote 9, Tutazalisha megawati 2115 huku mahitaji ya umeme kwa nchi yetu zikiwa megawati 1600. Ndio kusema nchi yetu itakuwa na umeme wa ziada. Tutauza nchi za jirani, lakini tutaweza kuvutia uwekezaji wa viwanda vikubwa ikiwemo wilaya yetu ya Gairo. Kwa hiyo wale wawekezaji ambao walikuwa wanasubiri ongezeko la umeme sasa wakae mguu sawa, kwa sababu changamoto ya umeme rais wetu anakwenda kuimaliza na inaendelea kuwa historia kwa nchi yetu.